Tusikubali kuhadaiwa na vitu kama hizi. Juu hata tumeona hiyo pasta ako na channels hata akikukula hiyo pesa yako hakuna mahali utampeleka. Ako na channel ya watu wenye watamprotect huko mbele, na si huyo pasta tu peke yake, hata mtu mwingine tu yoyote ama pasta mwingine tu yoyote, mtu akwambia nataka kukusaidia. Mi kwa mfano nilikuwa na work kwa ofisi ya serikali, mtu badala aje direct kwa ofisi anaanza kuongea na watu wa nje chenye anataka. Kitambo afike huku ashakuliwa pesa, na kumbe ile service anataka ni ya free. Mbona tusiende tusitumie tu the genuine channel ya kupata chenye tunataka? Ni hayo tu Gigi, na naomba hii platform yako ni nzuri, ucreate tu awareness na wale wengine wote wenye wako na uwezo wa kuongea. Mi si mwongeaji sana, but huwa nasikitika sana kuona mwanamke mwenzangu ama mtoto wangu ama dada mwenzangu analaghaiwa akiona. Thank you and goodbye.
Una ngoja.
Aya, sasa hakuna mtu mwingine anaongea. Wewe umekuja kutembeza sura, shuka. Kuna watu wenye wako chini wanataka kuja kupanda. Juliet, tufungue kamera ndio inakutumia. Kuna watu wengine wanakujanga kwa maisha yako, unafikiria watoto wamekuja kwa maisha yako, kumbe ni wachawi ndio wamekuja kwa maisha yako. Kama umepeleka kwa guest yangu na uongei, shuka tu unipe space nipandishe watu wengine. We have a lot of people wenye wako kwa guest na wanataka kutoa opinion yao, so just come down. Juliet, hujui kufungua kamera? Ehe, karibu kababa.
Ni aje?
Poa. Yaani Ehe, ngoja kwanza before.
Unajua hii story.
Yaani huyu mwanamke Juliet hujui kufungua kamera ndio nimekusevia.
Unatuambia hivyo alafu tunakupata.
Hujui?
Na siafungue ama nakupima.
Hujui?
Hebu usinimalizie keki.
Ona, wanakuja hivi.
Keki. Keki iko.
Unanisikia?
Ati
Lau, hebu shika huyo umblock, lau mshike umblock. Lau ama moderator mshike unblock. Amekuja kuadvertisia bwana yake kazi. Aya, mzee ongea please. Ute jambo.
Jambo.
Ya, sasa unaona hiyo story ya Chinese ha? Mimi nilikuwa nimeifuatilia akianza kutusi huyo pastor na nilikuwa nimeifuatilia vizuri sana. Hata nikija I think mlikuwa mnamalizia wewe ukisema sasa unaenda kufungua live hiyo time. Nikajaribu kufuata nipandishwe at least nikwambie hiyo mambo ya watu wawili, mimi vile nilikuwa nimeona hao watu wanajuana na kuna ukora mingi sana hapo. Na nikajaribu sana. Nikajaribu vile tu nilikuja tu ukaanza kuongea kidogo ukaenda, lakini nilikuwa nimekufuata at least nikwambie hiyo mambo ya Chinese na huyo pastor ni ukora sana.
Ehe.
Immediately okay, nikajaribu kutafuta vile ulienda huko hukufungua immediately, so nikakutafuta baadaye kutoka kidogo kurudi mmemaliza na ndio mlikuwa na kina Peter Kioi nini nini wakituma pesa, hata akiedit hiyo message yake akisema sijui 41 6 G6 what, yani amount yenye haieleweki kwa sababu ya ku chase tu cloud. Eh? So mimi nikajaribu kumuongelesha, nikijaribu kumuongelesha akawa Peter Kioi akakuja akatusi Peter Kioi vibaya sana, kitu yenye sasa hata mi nikashindwa vitu umemess, lakini bado hutaki kurekebishwa. Mimi nikajua kulikuwa na mchezo kubwa sana hapo na walikutumia vibaya, walikutumia vibaya. Hata sasa sisi tunaweza ona pengine wewe ndio ulikuwa na makosa kwa sababu ulijaribu kufuatilia hiyo story ya watu wawili wenyewe wanajuana, walitaka kukutumia, na hiyo ilikuwa tu wenyewe wanajua kitu wanafanya, unaona.
So pastor alikuwa anataka kujulikana ama alikuwa anataka kufanya ni cause ni nini alikuwa anataka?
Aswa.
Like unaona hiyo nini pesa na Chinese na pasta haikuwa mambo ya pesa, kulikuwa na mambo yao wamekosana kidogo, apart from vitu zingine zenye walifanya ati oh, sijui kwenda kupesa, sijui wamekunywa mafuta ya ngapi, sijui wamefanya nini, wamefanya nini, unaona. Na sijui ni nini ilifanyika, nilijaribu kutafuta hiyo nini sana kabisa. In fact nilireach paka Truth Watchdog, nikajaribu kumuongelesha, kumwambia kuna kitu inaendelea hapa na hii kitu ni kitu iko serious kidogo. Yeye pia akaniambia hiyo hiyo ni umbea wa mama, toka hapa naye. Nikamwambia it's okay, lakini hiyo ni kitu iko serious.
Juma ako.
Ungekuwa tu mtu wa kusikiza, hiyo kitu iko vizuri sana. Mimi napenda Peter Kioi, amekuja hapa ameongea vizuri na napenda vile ameongea na aendelee hivyo atusaidie. By the way, Chinese ni mkora na anataka kukonganisha watu na hiyo si vizuri by the way. Yeye cool down, hata akuja aombe msamaha. By the way, mimi naweza naona tu ni mzuri akuja tu afanye nini? Akuja ombe msamaha. Ni dem tu mzuri, ni mtu si tunajua. In fact ni mtu wa nyumbani tu. Naona ananitumia message hapa anasema niongee nitoke. Wacha tu niongee nitoke by the way. So yeye akuja tu hapa aombe msamaha. By the way, umpandishe tu. Akuja aombe tu msamaha by the way. Mimi sioni kama alifanya vizuri. Hata kuedit message. Aliedit na hiyo message akaifuta. Mimi nilikuwa nishaichukua niko nayo hapa paka hapa vile alikuwa ameedit hiyo nini? Hiyo message yake. Sasa kwa nini wewe umetumiwa 41,000? Inakujaje 41 alafu plus ma 660 ni ya haikuwa ina make sense, lakini alikuwa amekuwa tu mkali kabisa.
So huyu pastor alikuwa anataka kutrend.
Ya kitu kama hiyo, walikuwa na vitu zingine wamepanga na hawakuwa wanatuambia. That's why umeona amekuja hapa akakwambia anataka kutumia 2000 na wewe ukakataa.
They don't buy with 2000.
Wewe ni mwanamke bomba, wewe ni mwanamke bomba. Hiyo ni vizuri, mimi nimefurahia na ni vizuri watu waseme tu kweli vile Peter Kioi amesema, na mimi siwezi chukulia huyo sister makosa, achane hata na mambo ya pastor sasa, lakini mimi namwombea tu akuje tu nini aombe msamaha kwa Wakenya. Alikuwa anakombana, anakombanisha Peter Kioi. Peter Kioi anamuuliza M-Pesa balance yako ni pesa ngapi? Lakini sasa yeye anamwambia yani wewe unakuja kunichunguza kama nani sijui ni, akamtukana. Saa hii anataka amuongeleshe, unaona? Si mbaya, mtu anakosea. Ndio huyo bahati mzuri, wacha tu akuja aombe msamaha by the way, na tunaelewa sisi ni Wakenya na wote tunaweza fanya makosa by the way. Hayo tu ndio yangu.
Okay. Before Chinese aongee, Liz, can you talk?
Yes.
Na Chinese, before uongee, ama kwanza nipe Chinese aongee before Liz.
Patia Chinese time kwanza.
Liz, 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 Liz,
Hai, mambo.
Liz. Poa, wewe ni one of a victim, ya?
Yes.
Sasa ngoja kwanza tupee Chinese time aongee, alafu wewe tutakupea time yako, sawa?
Sawa sawa.
Yeah. Chinese, umekuja kuomba msamaha, umekuja kusema nini?
Mi nimeshaiva to life niita.
Ati mimi nakuita?
Yeah.
Mimi Gigi. Ngoja kidogo. Confirm.
Chinese unaitwa kwa manufaa gani?
Confirm block. I cannot allow Chinese to be on my guest. Na moderator msinipandishie Chinese, nimemblock. Reason why na block Chinese, Chinese alikuja hapa akatupia story fake. Fake story. I don't entertain that. Chinese akatusi Peter Kioi. Akatusi Peter Kioi. Chinese. Kwa sababu Peter Kioi alitufanyisha kazi. You guys, you don't know. Me, I don't beg. I don't beg. In fact, who is Chinese? Who be that? Who be that oh? In fact, alienda akatusi. Unajua, I came to realize these people wanatafuta hata huu pastor. Pastor ako na TV yake, anataka TV yake, watu waende wa subscribe kwa TV yake. Kama hamjui, tunafaa tukue smart hapa upstairs.
Peter Kioi alimuuliza, "How much is your balance?" Ukiona matusi yenye alitusi Peter juu ya kuulizwa, na yeye ndiye alifanya tukaleta pasta. Gabu unasema nini? Gabu nikupandisha kuja uniambie juu sijui kusoma Kiswahili. Tuma guest upande. So mimi nime drop Chinese. Kiti ya kwanza alidisrespect Peter. Kiti ya pili alitupoteshea like 3 good hours kufuatilia mambo na kumbe ni uongo, ni kiki. Avati Gigi umeniita. Mi, nani amekuita Chinese? Who has called you? Me Gigi. You be momo. Kuna mahali mimi nimeita Chinese?
Gigi.
Moderator, na si nilimblock ule msichana hiyo siku. Kwani mmemwacha? Aya, ongea kwanza. Me when I come to my friend, I protect my friend.
Gigi.
Alitusi Peter Kioi. Alafu Peter kuja ampate mimi namuentertain hapa na venye alitusi Peter. Aha. Aya, ongea, ongea Onyego.
Gigi, mimi kwa hii story mimi nilikuwa naona wajua, kulingana venye pastor alisema eti yeye alikuwa anawaombea wapate bwana. Wanachua TikTok kuna dada zetu wengi maybe they want to have their family. Na the only way anaweza get attention ya watu, mimi nimekuwa nikiangalia Jainis akiwa na jamaa wake pale kila siku akifungua akifanya nini. So I thought venye walikuja wakaongea, nikaona ni kama walikuwa wanafanya kitu inaitwa reverse psychology. Asema ametumia pesa kupata hivi, but alipata yenye alikuwa anatafuta. Ndio angalau yule mwenye ako hapa, mwenye ako single, maybe ako ghaibuni, anataka kuwa na familia, aone huyu mchungaji nilioona hapa, I think nikiombewa